Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.
Ndani ya Stade Martyrs jiji la Kinshasa usiku wa leo katika mazoezi ya mwisho kabla ya kwenda kuwakabili Vita Club kesho. Nini matarajio ambayo Watanzania watarajie kutoka kwenye klabu yako ya Simba ambayo wewe ndio mtendaji mkuu, lakini na nyinyi viongozi mmejipangaje kwenye mchezo wa kesho kuhakikisha kuna furaha kwa Watanzania?
Upande wetu tumejipanga vizuri. Unajua kazi yangu nilivyosema mwanzo ni kumwezesha mwalimu na benchi la ufundi ili wapate mafanikio. Tumeanza na kutoa motisha kubwa upande wa bonus. Tumekaa na wachezaji, tumewapa motisha wa kutosha. Hapa siwezi kutaja idadi ya bonus. Na ya pili, kutengeneza mazingira ili waelewe wapinzani wao. Tumeinvest sana kwenye teknolojia, Instat analysis ili mwalimu apate full picture ya wapinzani wetu. So upande wetu wa management na ujumbe wa bodi tumewekeza sana ili ya kwanza wachezaji wapate motisha, but ya pili technical bench wapate insights na analysis ya kutosha ili wanaweza kupambana na wapinzani wetu wa kesho AS Vita.
Nini unaweza ukawaambia au neno gani la mwisho wa Tanzania unawaambia kabla ya mchezo wa kesho versus Vita Club?
Naomba ututakie kila la heri katika mechi ya kesho. Wachezaji wetu wanahitaji maneno mazuri, confidence ya kutosha, support ya kutosha. Naomba uingie kwenye ZBC kupitia Azam ili uangalie mchezo wa kesho, pamoja na kuandika maneno ya motisha kwa wachezaji. Tunapeperusha bendera ya nchi yetu, tunawakilisha Tanzania. Na naomba wapenzi wetu wote wakumbuke hiyo. Naomba wape wachezaji motivation ili kesho tupate matokeo mazuri nchi.
Naye sasa Abbas Ally, manager wa timu ya Simba, naye ningependa kusikia neno lako kabla ya mchezo wa kesho dhidi ya Vita Club.
Ya, awali yote tunamshukuru Mungu kwamba tumesafiri salama na tumefika salama hapa. Kama unavyoona nyuma, maandalizi ya mwisho kuelekea katika mchezo huo, kila kitu kiko sawa. Kikosi cha wachezaji wote ambao tumesafiri nao 27 wako tayari, wako timamu. Iliyobaki ni nafasi ya walimu kuchagua wachezaji 18 ambao wanaweza kutuwakilisha kesho, na kati ya wale 18 wachague 11 ambao watakuwa wanaanza na wale saba wawepo tayari kwa muda wote wanapotaka kutoa msaada kwa ajili ya wenzao inapohitajika. Tuwaombe tu wanachama na wapenzi washabiki wa Simba na Watanzania kwa ujumla watuombee dua, kwa sababu tunawakilisha nchi hapa, Kwa hiyo tuwaombe dua zao. Tunaamini kuanzia kesho jioni vijana wako tayari kupambana kuhakikisha wanaibuka na ushindi katika mchezo huo, na hii si kwa ajili ya Simba tu, ni ushindi kwa ajili ya Watanzania wote kwa ujumla.
Na hili ndio dimba la Stade Martyrs ambapo vijana sasa wanafanya mazoezi ya mwisho kabla ya kuwakabili Vita Club. Tunaloomba Tanzania kama alivyosema CEO na meneja wetu Abbas ni dua na sala zenu kusubiri hiyo kesho. Insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie tuamke salama kabla ya kuwakabili Vita Club. Mungu ibariki Simba, Mungu ibariki Tanzania. Haji Manara, Kinshasa.
Maliyaga TV, kuwa wa kwanza kusubscribe, kulike au kucomment.